And women and innocent people who may be carrying out their responsibilities. And I have said also that every person who will be found to have committed any of these acts of terror, we must arrest them and charge them for terrorism. We will not charge them for a lesser offense. We will charge them for terrorism because that is how we sort out this country. Kwa hivyo, watu wa Uasin Gishu, hiyo wale watu kidogo hapa walisumbua nyinyi, na hao wanapanga watu hapa, wanaenda kutoa watu kwa kaunti zingine, wanatoa watu Nakuru, wanatoa Trans Nzoia. Peace and the place where everybody feels they can call na mambo mengine ambayo yanafaa. Kwa hivyo sasa wacha nijibu ile maswali kidogo. A few of the things that you asked me, I am going to run through them so that we can quickly close in this meeting. Ya kwanza nataka kusema mambo ya promotions. Wale ACCs walibaki, tumediscuss already with our team hapa, including the Secretary of National Administration. Wale walikuwa chiefs, kina ule mzee wamekaa since 2014. Kilio yenu imetufikia, we are working on it so that all of you can also be moved forward. Na SNA, you are under my instructions. Badala ya kuangalia mambo ya, I know she'll be coming back here. Mimi nataka kusema hii wazee wa 57, 58, 59, yeah? Na hawajapromotiwa miaka mingi. Badala ya kungojea ati wanaenda college, wanaenda training, we must work with Public Service Commission to give those ones a waiver and promote them. Ndio wakienda retire waende na some promotion. That includes the chiefs. Kuna chiefs wa 58, akanyage salute. Five divisions and a few locations or sub-locations. Nimesema beginning next week we will start posting the assistant county commissioners to the five divisions wakuje kwa hapa Uasin Gishu ndio isaidie kuleta mambo ya uongozi karibu. And then we will now work to advertise for the chiefs and the assistant chiefs. Nimeambiwa hata chief ya rais ako hapa. Ati yeye ni chief na ni assistant chief. One chief, one assistant chief. Si ndio? How many sub-location do you have? Uko na mbili. Nani wapi the assistant chiefs wako hapa? Mwingine aliretire. Yeah, aliretire. So that's why I was told there is only one assistant chief. So we will make sure that those ones also advertised and make sure that we sort those issues. Nimeambiwa also kuhusu mambo ya uniform, ni ukweli. Kuna mahali nilienda nikapata assistant county commissioner ambaye longi yenye amevaa inatoshea watu wawili. Nikauliza, Uli lose weight hapa majuzi juzi? Akaniambia hapana, nilienda Embakasi, mwenye alikuwa quartermaster, inaitwa quartermaster, si ndio? Mwenye alikuwa anatoa uniform alinirushia na akasema, nikamwambia hainitoshi, akaniambia jaribu mbele. Sasa tumesema all uniform lazima ipimwe vizuri na iletwe kwa all the counties, sio region, iletwe kwa county. Hakuna haja kutuma maofficers. And there is a contingent of those uniforms we are working on that we will soon release so that we make sure that everybody has their uniforms. Tumesema pia mambo ya allowances mtangojea kidogo, tutajaribu kuimprove, but you'll wait kidogo. The reason why AIE ilikuja chini in many places because tuliongeza administrative units without getting an increase in the budget. That is the challenge. So one penye kulikuwa na one location, there are four. Sometimes somewhere three, sometimes two. Divisions, division moja sasa ni tatu. So without the budget increasing. So you bear with us when we have these challenges. Mambo ya niliambiwa kwamba ati pikipiki ikienda mpaka usiku ati haiwezi, ikipita 12 hours na upate accident na pikipiki, ati hakuna insurance. Sijawahi kusikia kitu kama hiyo, yani kwa sehemu ingine except kutoka nyinyi. So I'm going to deal with that issue also. Now I was really surprised kwamba unaambiwa ati gari ikipata accident usiku, kwani chief, si chief ni mtu ya 24/7? ACC ni 24/7, si ndio? So really, you must respond to any challenges your government anytime. We are going to deal with that issue, and I've told also the SNA to make sure deal with it. NGAPU, we are working on operationalizing the NGAPU. We are hiring new police officers in a few days and weeks. We will announce recruitment, and when we get a new contingent, we will slowly and progressively operationalize the NGAPU. Uzuri yenu hamna shida ya bandits. The chiefs wenye wako banditry region are really very affected. And we have said wasaidiwe pia na NPR na wakuwe registered na bunduki. Mambo ya wale chiefs wameemployiwa na wamefanya kazi without salaries for a great period of time, tumekubaliana tayari. It is not just here, across the country. Hiyo au ati wanaambiwa your papers are still being verified. Kuna mtu ako hapa mwenye ako kwa hiyo category? Hebu inua mkono. Simameni tu. Why? Uliandikwa kazi lini? Last year. Up to now hujapata salary. What is the reason? Wanasema nini? Ati papers are still being verified. Wewe uliandikwa which year? Last year July. Na wewe? This year February. Wewe? Last year July. Last year December. So you can see this is a big crisis. Unaona hiyo watu wote wanafanya kazi kama they are volunteering. So this is very, very, very urgent. You know, SNA ameenda wapi? Yeah. This is extremely, extremely urgent. I know, it's okay. Wacha aendelee. I know what she's doing. This is extremely urgent and we must make sure that, and it's not you alone. Nimefanya hiyo hesabu everywhere. This is a crisis and we must deal with it. Lakini ikikuja pia lump sum, usioe bibi ingine bwana. Because ikikuja itakuja lump sum. Asante sana. So, yeah, thank you, RCs. We will make sure that that is sorted. It is a crisis. Before even we talk about hiring other people, hao wenye already wamekuja ofisi, we must make sure that we protect them. There is no principal chief in Uasin Gishu, and we have said we must have two for every county. So we will embark on the process. I think within latest 6 months, we should have two principal chiefs kwa hii county. I hope those who are writing, I'll make sure that you write, and we will go in the order of seniority, but also hard work. Wale wanafanya kazi mzuri. Usianze kusema, "Oh, I've been here for a long time." Maybe you are lazy. You must be able to do a good job. You must be appraised. Mambo ya magari, you don't even, for our police officers and our administrative officers, mobility is a big problem, and we are working on addressing that issue of mobility. And soon, Treasury juzi walikuwa na procure electric ones, lakini they have found headways on the way. We will see how we can revert back to the normal diesel ones and see how we can expedite the procurement ndio tuokoe a few police stations and the DCC wenye hawana kama DCC wetu wa Ainabkoi, yeah, and also the ACCs. Niliambiwa na ACC ati anatembea na pikipiki ati ikianguka, yeah? Ati wanasema serikali imeanguka. That is very interesting. We must see something to sort out that issue. Wale wengine walikuwa na shida kidogo. Nasikia kuna chiefs na assistant chief. Hii kitu ya kucon watu Uasin Gishu ilitoka wapi? Nasikia also chiefs na assistant chief walikuwa conned, wakapelekwa shule yenye it doesn't exist. Yeah? Waliandikishwa, wakaenda college yenye yako, wakapewa certificate yenye is not recognized, wakatuletea sisi, wakasema basi tumesoma, ndio hiyo promotion. Sasa wakati ilikuja kuonwa baadaye, wakapatwa na shida. Tumesema tutasuluhisha hiyo shida, tutaondoa. Haikuwa makosa yao. It was not for them to know which school is a college and which one is not a college. We are going to help them because they did not fake the certificates. It was by accident that they found themselves in that situation. And we are going to sort that problem for them. I have already asked them, and SNA has assisted them to write their appeals, and we will sort that issue for all those chiefs. Mmesema pia mnataka kukutana na rais. Namna hiyo? So atakutana na ACCs before October or November, wote kwa Kenya mzima. Alafu after that nitapanga ya chiefs na assistant chiefs kwa kila region. Namna hiyo. Tukikuja North Rift hapa, chiefs wote wakuja hapa, si ndio? Alafu tuongee, tuseme mambo yetu. Sio hata kwa sababu ati tuonane na rais tu bure. Atuambie hii government agenda yake inaendelea namna gani. Ama namna gani? Akuje na officers ya national government, it takes us through this agenda na tutapanga. Rais anawapenda nyinyi sana na ashaniambia. Niambia mahali sana, panga maneno na uniitie chiefs na assistant chiefs, atakutana na nyinyi across the country. We can do eight or so meetings every time he goes to different region. Akutane na chiefs ya Coast, akutane chiefs ya Rift Valley ama North Rift na South Rift, akutane na chiefs wa Eastern and so many other places, Northeastern. It will be very good for you. And we will make sure that happens, a good program yake for the next one year to make sure that he has met all of you. Fuel support. You know, zamani, even when I was a senator, polisi akikwambia sina mafuta, nilifikiria ni njia ingine ya kusema toa kitu kidogo. Kumbe ni shida, hawana mafuta ya ukweli. You know? So, muelewe, ukisikia polisi amekwambia hakuna mafuta, it's because our problem sio ya polisi, ni sisi hapa juu. And we are working on the ration ya fuel for police officers so that they can have proper fuel. Imagine Uasin Gishu wana complain. Na sasa mtu mwenye ako Kibish anaambia utoke Kibish akuje achukue mafuta Kitale, na yenye anapewa ni 450 liters, including yenye amekujia kutoka Kibish na kurudi. Yeah. So I was in Turkana the other day and I was in Marsabit, mtu anatoka Ileret kuja kuchukua mafuta Nyahururu ama Isiolo, na bado ni 450 liters. We are reviewing that position thanks to Jukwaa la Usalama. I'll make sure that issue is sorted so that we improve matters ya fuel for our police officers. More police officers, as I told you, we are going to do that. Fencing, boundaries, we are going to do that.